Wakazi wa Tabata Kisukuru jijini Dar es Salaam wamesema ubovu wa miundombinu ya barabara inayounganisha kata za Kimanga na Bonyokwa ni moja kati ya changamoto zinazowakabili. Wamesema changamoto hiyo inapaswa kupatiwa ufumbuzi kwa kujenga barabara hiyo ya kilomita 2 ili kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi. Emmanuel Samuel ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika hafla ya kuwalisha chakula na kuwavisha wenye uhitaji katika kata ya Tabata Kisukuru iliyoandaliwa na uongozi wa kanisa la Manim, ikiwa ni sehemu ya kuungana na waumini wa dini ya Kiislamu kusherehekea sikukuu za Eid al-Fitri.
Wahitaji tuhitajiane, sisi Watanzania wenyewe tukihitajiana, tukasaidiana, tutakomesha hata mianya nyingine ambayo tunaiona hivi. Hawa wahitaji leo wa leo wafanyike kwenda kuwa wahitajiwa sehemu nyingine, tuandae hivyo. Tuasiwe kwamba leo wahitaji mwaka kila mwaka ni wahitaji, tuandae pamoja na hivi, tuandae watoke kwenye uhitaji wahitaji kwenye nafasi zao ambazo zinategemea kwenda.
Kujumuika na watu wasiojiweza ni jambo la kawaida katika huduma yetu ya Maniema. Kwa hiyo tukaona imekuwa ni vyema tupike na tuje tule nao pamoja, na zawadi tutakuwa nazo kiasi, tutawagawia, wataenda kushiriki pia na wengine ambao hawakuweza kufika mahali hapa.
Pamoja na kushukuru uongozi wa kanisa hilo kwa kuandaa chakula kwa wahitaji, wakazi wa Kisukuru wanaungana na viongozi wa kanisa hilo kuiomba serikali kutatua changamoto ya barabara.
Pamoja na tunahudumia kwa wahitaji ambao hawana chakula, hawana nguo, hawana malazi, huku tuna uwanga wa uhitaji wa njia, miundombinu imekuwa ni kero sana.
Jamii tunategemeana pamoja na serikali kufanya kazi ili kuhakikisha jamii yetu inakuwa katika mikono ambayo ni mikono ambayo salama.
Leo waliotoa mtumishi sindano, msaada mzuri, ni msaada ambao wa kuwafundisha viongozi wengine wa kidini na serikali wakumbuke watu wa hali ya chini.
Tuna changamoto ya barabara. Hakika watu wa mabondeni huko wengi ndio waanga na ndio walikuwa wana uhitaji, lakini kufika huku kuna familia zingine imekuwa ngumu.
Hata hivyo, meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, ambaye ndiye mgeni rasmi katika hafla hiyo, ameeleza kuguswa na tendo lililofanywa na kanisa hilo kwa wahitaji, huku akiwatoa hofu kuhusu changamoto ya barabara.
Nimetembea, nimeona hali ya changamoto ya barabara. Niwapeni tu faraja ni kwamba tuna mradi wa DMDP na juzi nadhani nimemsikia Mheshimiwa mbunge dada yangu Bona Kamoli, tunaupambania na huo ndio utakuwa mkombozi wa jiji letu la Dar es Salaam. Sisi hapa hatuhitaji pembejeo wala sisi hatuhitaji matrekta. Sisi shida yetu ni miundombinu mikubwa ya barabara.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.